Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine tumeingia katika kipindi hiki ama neno la siku ya leo, na naamini Mungu atakunenea, atakuzungumzia kadri na mapenzi yake na jinsi yeye mwenyewe amepanga. Kwa majina yangu naitwa Pastor Paul Mwangi na hudumu na kanisa la Apostolic Faith Church Kakamega, maeneo ya Khayega, chini ya mchungaji Bishop Gabriel Gitu, na nashukuru Mungu ni kwa sababu ya hiyo neema. Ninaamini kwamba Mungu anaenda kukunenea, kukuzungumzia mapenzi yake na makusudio yake. Huenda kawa utafikiria ni mimi, lakini Mungu atakusaidia kukunenea kile ambacho yeye mwenyewe anajua, kile ambacho unapitia na kile ambacho unaweza kuwa uliwahi pitia ama utapitia. Hebu tuombe. Mtakatifu Mungu mwenye uwezo wote, wakati wa sasa na dakika hii ninakushukuru Baba, ni kwa sababu ninajua kwamba Mungu unaenda kunena nasi, unaenda kunena na mtazamaji, unaenda kumzungumzia kadri na mapenzi yako. Naomba Baba unipe mafunuo ya hali ya juu. Naomba ni operate katika anga iliyo wazi, mbingu ambayo imefunguka, ili Baba tukajua mapenzi yako ni yapi siku ya leo. Pokea sifa, pokea utukufu, Mungu mwenye uwezo wote, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Now tuingie kwa neno la siku ya leo. Wakati mwingine ni vigumu sana kuingia kwa maombi wakati ambapo unasherehekea. Wakati mwingine ni vigumu sana kuingia kwa maombi wakati ambapo kuna raha na starehe. Wakati mwingine hata ukisikia mtu amejifunga mwezi wa Disemba, hasa wakati ambapo kuna sherehe, ni vigumu sana. Unapata wakati mwingine watu wanaona hiyo ni wakati wa sherehe, ni wakati wa kusherehekea, na inakuwa ni vigumu mtu kuingia kwenye maombi wakati huo. Do you know, mtu yoyote ambaye akijua kwamba shetani amejaribu kuinuka juu ya maisha yake, aingie kwenye maombi, aingie kwenye mfungo, immediately shetani huwa anajua kumbe huyu jamani kimguza huwa anaingia kwenye mfungo na ananishambulia vibaya. So wakati mwingine shetani huwa anafunga break kwa sababu amejua siri yako, atakapokuguza tu utaingia kwenye maombi. Atafunga break, ataona ha, huyu nikiguza kuna mahali ambapo nitagongwa na itakuwa vibaya. Kuna watu ambao ni baraka katika maisha yako na walikusumbua na wamekuwa wakikusumbua, lakini haujui ni baraka katika maisha yako. Hii ni tangulizi tu la ujumbe wa siku ya leo. Watu wengine ni baraka katika maisha yako, lakini haujui wako hapo wakiwa baraka, na unajipata unaomba, unafunga kwa sababu ya watu fulani ambao wameinuka juu ya maisha yako. Nao sikia, wanafunzi wa Yesu wote wangekuwa kama Petro, inamaanisha Yesu hangetimiza makusudi ya Bwana, kwa sababu Petro hataki Yesu asulubiwe. Petro anainuka mpaka anakata mmoja wa wale ambao walikuja kuchukua Yesu. Kwa sababu gani? Hakutaka. Lakini mapenzi ya Mungu yalikuwa kwamba Yesu atasalitiwa, atasulubiwa, atakufa, na siku baada ya siku tatu hata atafufuka. Lakini sasa hapa Petro anasimama na anaona kwamba Yesu hautasulubiwa, Yesu hautasulubiwa. Ina maana ukiishi na akina Petro, kuna mambo mengi, wakati mwingine mapenzi ya Bwana hayatadhihirika juu ya maisha yako. Watu akina Judas hawako juu ya maisha yako. Ni vizuri hata wakati mwingine kuwa na akina Judas. Ni vizuri hata wakati mwingine kuwa na watu ambao ni akina Judas katika maisha yako. Itakufanya uingie kwenye maombi hata tarehe 25 Disemba. Itakufanya uingie katika maombi hata wakati ambapo haufai kuomba. Kwa sababu gani? Hata Yesu mwenyewe aliingia kwenye maombi na alijua kile ambacho anaenda kufanya kwa sifa na utukufu wa jina la Baba yake. Kuna mtu anakusumbua hadi ubarikiwe. Huyu mtu atakusumbua mpaka siku ambayo utapata baraka zako. Huyu mtu atakuchokora mpaka siku ambayo utapata baraka zako. Ni simu gani hii ambayo huwa unapigiwa unasikia ni kama umeishiwa na nguvu? Huyu mtu anafanya wewe ufike pahali upate suluhisho la maisha. Kwa sababu gani? Utaingia kwa maombi unapoona hii simu unasema, "Woi Mungu wangu." Unaanza kumuomba Mungu. Inamaanisha unakaribia Mungu zaidi. Do you know hakuna mwaka ambao watu wengi wameokoka kama wakati wa corona. Watu waliingia kwenye kufunga na kuomba, Watu walisikiza neno la Mungu wakati ambapo kulikuwa na corona. Watu waliokoka licha ya kwamba hakukuwa na kwenda na makanisani, lakini watu walipitia ama waliokoka zaidi, walisikia neno la Mungu. Wakati mwingine Mungu anaruhusu mambo mengine yatendeke katika maisha yako ili umsongelee yeye, ili umkaribie yeye, ili ukae karibu na yeye kwa sifa na utukufu wa jina la Bwana. Wapendwa, nimekuja kukuambia hivi, usifurahishwe na mtu ambaye anakuambia usijali, pesa yangu ni pesa yako, mali yangu ni mali yako, hata gari yangu ni gari yako. Hapana, jaribu ufike kiwango hata kuwe na watu ambao ni kama akina Judas, kuwe na watu ambao watafika pahali ya kunyime, ili ufike pahali useme ni lazima nipate yangu. Lazima usumbue Mungu, mwambie Mungu, nataka nipate yangu, nataka unibariki na yangu, kwa sababu wakati wowote utakapotegemea yangu, hautaifika pahali uitishe Mungu baraka zako. Utafika pahali uliambiwa na rafiki yako, mali yangu ni mali yako, ukitaka gari chukua, ukitaka hii chukua. Hata ifike pahali wakuache. Mlikuwa mnaenda mahali ukakosa pesa, wakakuacha. Hiyo uchungu ambao itakufanya upush baraka zako. Jua kwamba hakuna siku mtoto anazaliwa wakati mama anacheka. Wakati uchungu utakuwa mwingi, utazaa baraka zako. Wakati akina Judas watakuwa wamekusurround, baraka zako zitafikia. Kwa sababu gani? Utajipata umeingia kwa maombi, utajipata umeingia kwa mfungo, kwa sifa na utukufu wa jina la Bwana. Sikatai kuna destiny helpers wako, they are there. Destiny helpers wako, atakusaidia, atakusimamisha. Lakini pia usisahau kuna akina Judas na kuna akina Penina. Na wengine Mungu mwenyewe ndiye amesababisha. Wakati mwingine unafika pahali mpaka unaanza kuingiwa na bitterness. Wachana nayo, kwa sababu wengine ni Mungu amesababisha kuwaleta so that uingie kwa maombi, so that utimilike. Wakati baraka zako zinafika, zinafika kwa mtu ambaye ametimilika, mtu ambaye amepitia katika mchujo na amefika pahali amehitimu, kwa sifa na utukufu wa jina la Bwana. Wakati mwingine Mungu hufanana na hiyo shida ambayo unapitia. Do you know Mungu anaweza fanana na shida hiyo unapitia, ukose kutofautisha Mungu na taabu ambayo uko nayo. Mungu anafanana nayo. Angalia, Musa ametumwa aende Misri. Ameambiwa aende kule ili kwamba akatoe wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Lakini kuna kitu kingine Musa alifanya. Wakati waganga waliinuka na kuanza kuachilia fimbo zinakuwa nyoka, aliachilia ikafanyika kuwa nyoka. Wakati mwingine Mungu anafanana na hiyo taabu yako ili kwamba aanze kufanya suluhisho kuanzia hapo chini, aanze kukuinua. Huyo Judas ambao uko naye, huyo Penina ambaye uko naye, Mungu amemleta so that akuweke kwa laini na Mungu na makusudio ya Bwana yaonekane. Musa akaangusha fimbo ikafanyika nyoka, ilimeze hao nyoka wengine na ukapate kukombolewa. Now, niruhusu nikuletee ujumbe unaosema wacha Penina aishi. Wacha Penina aishi. Saa hizi katika maisha yako, labda umeanza kufigure out Penina wako ni nani. Umeanza kuona Penina wako ni nani. Katika maisha yako umeanza kuona Penina ni nani katika maisha yako. Lakini usijali, Mungu amemweka pale akusongeze, akusukume, akufikishe katika hatima yako, akufikishe kwenye destiny yako, kwa sifa na utukufu wa jina la Bwana. Hana hata baada ya kusumbuliwa na Penina hakufa moyo. Hana alisumbuliwa na Penina, lakini kuna kitu kimoja ambacho alifanya, hakufa moyo. Aliendelea katika hiyo hali ili Mungu akapate kumtetea. Niruhusu nikusomee katika kitabu cha 1 Samuel, chapter number 1, tunaanzia 4. Inasema hivi, 1:4 inasema hivi: hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu akawapa na watoto wake waume kwa wake sehemu zao. Number 5, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Na Mungu hakuwa amefungwa na Penina. Mungu anaruhusu mambo mengine ya kupitia wewe kwa sababu anataka ukombolewe. Anataka ufike pahali utimilike katika hatima yako. Wacha hata kuchukia huyo Penina wako. Wachana na yeye aishi. Wacha Penina aishi, atakusukuma kufikia hatima yako. Wacha yeye akae, kwa sababu akiondoka hakika hautafikia katika hatima yako. Sikia namba 6 vile inasema, ila mwenzake humchokoza sana Hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo. Bwana alikuwa amefunga tumbo. Haujawahi ona shida kama wewe unajua kwamba uko na weakness fulani, na mtu kila siku anakuja kukuambia wewe huwa uzai, wewe hauzai, na unajua yes sizai, lakini lazima uniambie, lazima uniambie kwamba sizai, ninajua sizai. Kuna wengine unapata kwamba kuna mambo ambayo unapitia, lakini kuna jamaa kila wakati ako kwako kukuambia. Kila jamaa anapitia, anakuja kwako kukuambia kile ambacho unapitia. Wakati mwingine unafunga, lakini bado una hiyo shida unaiona, unakutana nayo. Sasa Biblia inasema hivi kwamba alipokuwa akija, ila mwana mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa ujue hivi hakuattack. Why? Wakati wowote rudi kwenye maombi, unajipata unaingia kwenye maombi kwa sifa na utukufu wa jina la Bwana. Sikia, fanya hivyo mwaka kwa mwaka, ndivyo yule alivyo Unajua wewe ni single mother, unajua hata wewe hauna kazi, haina haja, lakini wale watu wanakufanyia hivyo so that ujipate una Biblia inasema tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, ndivyo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Unakutana na Penina wako, unakutana huyo mtu ambaye unaombea amelewa siku hiyo, alilala kwa mtaro. Maliza mfungo, atakunywa kama kupindukia. Neno linasema tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Nyumbani kwa Bwana. Baada ya kuingia mfungo wa siku 3, siku 7, 21, bado unapata hakuna suluhisho. Usikuwe na wasiwasi, usikuwe na shida, anakusongesha katika baraka zako.
Anakuingiza katika baraka zako kwa sifa na utukufu wa jina lako. Nimekuja kukutangazia leo, wacha huyo Penina wako aishi, wacha Penina wako aishi. Usimnenee mabaya, usiongee mambo maovu. Penina wako ni nani? Wacha aishi, wacha adumu, kwa sababu atakusukuma katika hatima yako. Yes, hata baada ya kufanya yale yote utakutana Penina wako. Namba 8 inasema hivi, Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Huyu ni Elikana anamuuliza, kwa nini haukuli? Kwani mimi sio bora kushinda watoto 10? Haujawahi ona ama usicheze na mtu mwenye anajua kile ambacho anataka. Oh! Mtu ambaye anajua kile ambacho anataka hawezi zuiliwa. Mwenye anajua kile ambacho anataka hazuiliwi. Anaanza kuambiwa hivi na Elikana, mimi ni zaidi ya watoto 10, nimetosha. Lakini Hana kuna kitu ambacho alikuwa anajua, nimesukumwa na Penina wangu, nimekorogwa na Penina wangu, nimechukizwa na Penina wangu, na kile ambacho ninataka sio mume, kwa sababu already niko naye. Licha ya kwamba anaonekana kana kwamba anafanana na watoto 10, mimi kile ambacho ninataka ni mtoto, na sio mtoto tu, mtoto wa kiume. Wacha nikuambie, usicheze na mtu anajua kile ambacho anataka, hawezi nyamazishwa. Usinyamaze mpaka ifike mahali ambapo utapata baraka yako. Bartimayo kipofu alipojaribu kunyamazishwa alikataa, akasema, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Alijua wanafunzi wa Yesu hawatamrehemu, alijua hakuna mtu ambaye atamrehemu, akamuita Yesu mwana wa Daudi. Jua kile ambacho unataka na usiondoke hapo hadi wakati ambapo utatimia. Lakini ujue kuna mtu ambaye atakusukuma, kuna mtu ambaye atafanya kwamba ufikie destiny yako. Sikia Luka chapter number 11 verse 5 inasema hivi, akamwambia, ni nani kwenyu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu. Namba 6, kwa sababu rafiki amefika kwangu akatoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Namba 7, na yule wa ndani akamjibu akasema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Namba 8, nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Huyu anaenda kwa rafiki yake, anamwambia nataka mikate mingapi? Ako na uhakika, nataka mikate mitatu, na uko nayo, ninajua uko nayo, nipatie. Yule anamwambia usinitaabishe, tuko na watoto wangu na tumelala, usinitaabishe. Lakini Biblia inasema hivi, kwa sababu ya huyu kutoondoka, kwa sababu ya huyu kupersist, kwa sababu ya huyu kukaa hapo, hakika atafunguliwa mlango na kupatiwa. Wewe unajua kile ambacho unahitaji. Licha ya kwamba watu wameinuka na akina Penina ni wengi, akina Judas ni wengi, usiondoke mahali pale. Wewe itisha na ukuwe specific, unataka nini? Jua na uhakika kile ambacho unataka. Wakati mwingine Yesu alikuwa anapatwa na kipofu na anajua kweli hiki kipofu hakioni, lakini anakiuliza, what do you want? Na Yesu ni Mungu. Yesu ana uwezo wa kujua haoni, lakini anamuuliza unataka nini? Mpendwa, si ujue kile ambacho unataka. Wakati Penina anakusongesha kando, je, unajua kile ambacho unataka? Ama utasukumwa na utatapatapa? Usukumwe na uko na uhakika, hakika nataka mtoto. Hana alijua na akaelewa kile ambacho anataka ni mtoto, na hakuna atakayemtoa katika hiyo siri. Atakaa hapo mpaka wakati ambapo anataka. Alikuwa anataka mtoto, mtoto wa kiume. What do you want? Unataka nini? Penina wako anakusongesha wapi? Anakusongesha katika hatima gani? Hiyo usiondoke hapo, kwa sababu ukiondoka utatoka katika njia ambayo ni ya Mungu. Haya, kwa kuwa unahitaji, kwa ile hitaji ambayo uko nayo, endelea kuisongesha, Endelea kuisukuma mpaka wakati ambapo Mungu utafikia katika baraka zako. Penina wako atafanya utoke kwenye comfort zone. Watu wengine tuko kwenye comfort zone. Yaani kwa sababu unakula, unakaa, unalala, unashiba, unafanya, unaendesha, unafanya nini? Umeingia kwenye comfort zone. Mungu atasababisha Penina akuje. Atasababisha Judas akuje. Hey, my friend, utaomba. Lakini katika hiyo kuomba unasongeshwa mahali fulani. Unasongeshwa katika destiny yako na baraka zako. Toka kwenye comfort zone. Lakini ujue Penina atakusukuma. Nataka kusema nini? Wacha Penina aishi. Wacha Penina aishi. Sikia, nataka kupa hadithi kidogo kwa dakika, kwa sekunde, kwa dakika moja. Kuna pastor mmoja ambaye alikuwa anaenda kuhubiri. Akishamaliza kuhubiri anarudi nyumbani kwake kama masaa yameenda. Akikaribia kwenye mlango akibisha, mke wake alikuwa anamwambia kwamba rejea kule ambako ulitoka. Sasa anajiuliza, nimetoka kuhubiri, nitarejea huko? So alikuwa anaenda kulala kwenye nyumba ambaye ni ya kuku somewhere. So wale viroboto walikuwa wanamkula usiku yote. So hangeweza kulala, alikuwa analala akiomba. Kesho yake anaingia mission, akirudi anaambiwa the same thing. Analala kwenye nyumba ya kuku. Kesho yake anaingia. Lakini baada ya hiyo mission kuisha, aliuliza Mungu, kwa nini Mungu ulinitesa na nilikuwa nafanya kazi yako? Mungu akamwambia, kama ningekuruhusu ulale kwenye nyumba yako na mke wako, baraka zile na miujiza ile iliyofanyika kule kwenye crusade na kule kwenye kesha haingefanyika. Niliruhusu mke wako afanye hiyo so that uingie kwenye nyumba ya kuku, ulale ukikuliwa na viroboto na uombe usiku kucha, ili kwamba baraka zionekane kwenye uwanja. Nataka kutangazia nini? Huyo Penina wako usimchukie, anakusongesha kwenye baraka zako, anafanya ufikie katika hatima yako kwa sifa na utukufu wa jina la Bwana. Wachana na Penina. Wewe endelea kuomba. Wewe enda kwa yule ambaye alifunga tumbo. Mwenye alifunga tumbo ni Mungu. Wachana na Penina, hakufunga. Yeye ako tu hapa kusukuma. Wewe endea yule ambaye alifunga tumbo lako na Mungu atakubariki. Baada ya muda Mungu akambariki Hana. First Samuel 17 nasema hivi, ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyoiomba. Yes, anamwambia kwamba aende na Mungu amjalie haja yake aliyoiomba. Verse 16, alionekana kama mlevi. Ukisoma hapo verse 16, kuna wakati alionekana kwamba ni kama mlevi, lakini hakuwa amelewa. Alikuwa amejawa na roho na alikuwa anajua kile ambacho anahitaji, ndio maana hangenyamazishwa katika jina la Yesu Kristo. Haya, hiyo Samuel, 1 Samuel 1:20 inasema hivi, napomalizia, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa amemuomba kwa Bwana. Kwa kuwa amemuomba kwa Bwana. Kwa kuwa hakugombana, kwa kuwa hakuvurugana na Penina, kwa kuwa hakuwa na shida na akina Judas, alimuomba kwa Bwana akamuita Samueli. Mungu atakusaidia upate Penina, Samueli wako, lakini sio kwa sababu uligombana, kwa sababu ulimuomba kwa Bwana. Ndio maana utamuita Samueli. Mwisho, Mungu alimbariki Hana na kumpa watoto wengine watano, na baraka za Bwana zikaandamana na Hana, na Mungu akadhihirika juu ya maisha ya Hana, na hata wale watu Penina yule ambaye alikuwa anainuka hakusikika tena, lakini Samueli anasikika akiendelea akifanya kazi ya Bwana. Nataka kusema nini? Wacha Penina wako aishi, kwa sababu atafanya usongee kwenye baraka zako kwa sifa na utukufu wa jina la Bwana. Ninaamini kwamba Mungu amekunenea. Ninaamini kwamba Mungu amekusaidia ili kwamba ukapate kujua Penina wako ni nani na usimchukie. Hata anaweza kosa kuwa sio mtu, ni hali, lakini inakusongesha kwenye baraka zako, inakusongesha uombe, inakusongesha utafute Bwana usiku na mchana kwa sifa na utukufu wa jina la Bwana. Na tuombe. Mtakatifu, naishukuru jina lako ni kwa sababu wewe ni Bwana. Asante Baba, ni kwa sababu ya ukuu wako na nguvu zako. Jehova, wewe mwenye hauombi lakini unaombwa. Wewe ambaye hauinamii mwanadamu lakini unainamiwa. Nakushukuru ni kwa sababu wewe haukuumbwa lakini uliumba. Asante Baba, ni kwa sababu ya utukufu wako. Asante kwa sababu ya baraka zako. Jehova, nakushukuru kwa sababu ya watazamaji. Wengine wako na akina Penina.
Penina wao ni wengi, lakini Jehova nawaombea nguvu, na uombea Baba ukapate kuwapigania na kuwainua, ili kwamba jinsi Penina anainuka na Baba ukawasongeshe kwenye hatima yao, ukawasongeshe kwenye baraka zao. Tazama huyo mtazamaji, kuna hali ambayo anapitia, labda ni mtoto, labda ni ndoa, labda Jehova ni shughuli nyingi ambazo zinamsumbua za kazi na makesi na hata Jehova madeni. Jehova, hizo zimefanyika Penina wao Baba, wamekosa suluhisho katika maisha. Naomba baraka zionekane juu ya maisha yao, watembelee Jehova, uwatie nguvu, ni kwa sababu kwa wakati wake Jehova utakuja kuwakomboa, utakuja kuwainua na kuwatenda mambo makubwa na ajabu. Pokea sifa, utukufu na heshima, ni kwa sababu wewe ni Bwana. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Labda unaweza kuwa unapitia mambo fulani na labda haujakubali Kristo. Ni vizuri hata kama utapitia huyo Penina, unapitia ukijua niko na Mungu, unapitia ukijua niko na Baba. Ningependa nikuombee ili ukapate kuokoka na umkubali Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi zile ambazo nazijua na zile ambazo sizijui. Futa majina yangu kwenye kitabu cha kuzimu na uyaandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikuombee. Baba yangu, nakushukuru kwa sababu ya huyo ndugu, huyo dada, huyo kijana, yeyote ambaye amerudia maneno yale nyuma yangu. Jehova, naomba Baba ukapate kumpigania na ukapate kumtenda mambo makubwa na ajabu. Namtenganisha na uovu wote wa shetani, namtenganisha na madhabahu ya pombe, madhabahu ya ulevi, madhabahu ya usharati, madhabahu yote ambayo yameinuliwa kwao. Jehova, kuanzia sasa, Jehova, wacha afanyike kiumbe kipya. Damu ya Yesu Kristo inene mema juu ya maisha yake, imtetee kuanzia saa hizi na kuendelea. Wacha mafanikio yake yadhihirike juu ya maisha yake, na hata kama atapitia Penina, Jehova najua kwamba Baba utamsongesha hatua nyingine, utampigania kwa sifa na utukufu wa jina lako. Pokea sifa, pokea utukufu, ni kwa sababu wewe ni Bwana. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nashukuru sana ni kwa sababu ya kunisikiza. Mara nyingine ni Pastor Paul Mwangi na hudumu na kanisa la Apostolic Faith Church pale Kakamega, Khayega. Labda ungetaka kuongea na sisi, labda kuna jambo ambalo linakusumbua, aidha kwa maombi, mashauri, ningependa kukupa namba yangu ni 0720 866 757. Unahitaji ambalo nataka Mungu akutane nayo, usiogope, tuandikie ujumbe, tupigie simu, tutakuombea hata kama ni kwenye simu, na tutakushauri na Mungu atakusaidia, atakupigania. Na ninaamini kwamba utaendelea kutusikiza, utaendelea kuwa upande wetu kila wakati, masaa kama haya, kila siku masaa kama haya, kwa sifa na utukufu wa jina la Bwana. Mungu akubariki, akutendee mema, ni kwa sababu anakupenda. Shalom, shalom, shalom.